Tuko na Mandala kuyazungumza mengi ya kimichezo, kubwa zaidi transformation ya Simba iliyokuwa inazungumzwa kwa kiasi kikubwa, hatimaye mambo yameonekana kukamilika. Mandala, mambo?
Ah, niambie.
Uko vizuri?
Umeme umeona kwanza?
Umeme gani?
Huu hapa. Au uone?
Umeng'aa?
Ah, so unajua tena mambo ya transformation ya mambo ya katiba mpya tena. Mambo yashabadilika.
Yameanza kujibu.
Mambo lele lele.
Mandala, jana umefuatilia ambacho kimetokea, tuanzie hapo.
Jana nimefuatilia na moja ya vitu ambavyo niko napigania au naviongelea. Uzuri mimi Mungu anijalia bwana, mimi naipenda timu yangu. Simpendi mtu wala sipendi mtu. Mimi natamani timu yangu ifanye vizuri. Vitu ambavyo navitamani mimi kuona timu inafanya vizuri, ikitokea labda Mo aje awekeze timu yetu ifanye vizuri, Mangungu au sio? Kitu kikubwa ambako tunapigania wana Simba, transformation ikamilike pamoja na kadi za wanachama zikamilike. Tena kama Salome unanifanyia sana interview uliona, mimi nilifikaga mbali mpaka kuiomba serikali iingilie kati.
Yes, ulisema.
Unakumbuka eh? Nilisema naomba serikali iingilie kati katika hili swala kwa sababu kuna vitu vinakwamisha pale Simba, watu wakiamini kwamba serikali iingilie nini mpira. Unakumbuka nilikiomba hiko kitu? Mungu si Asumani, jana tunamuona juzi ile tunamuona waziri wa michezo wao bwana, waziri wa michezo bwana Makonda amekuja ameona vilio vya wanasimba na kusema transformation ikamilike mchakato wa Simba, na uzuri alipewa muda bwana nani yule msajili wa vyama, si ndio? Jana tumeona akaja kwa kabidhi Simba katiba yao, na ile katiba inakuja sisi kutusaidia wana Simba kutubadilisha. Ila kwa mujibu wa ile katiba mpya ukisoma ukilinganisha na katiba ya zamani, labda kama mjui, katiba mpya mpaka sasa hivi haitambui kwamba bodi
Bodi ya wakurugenzi.
Kama wewe si mtaalamu wa sheria, Mambo ya kisheria tena hapo hapo elimu, hapo mambo ya kisheria, kama hujasoma civics utakaa pembeni.
Upande wa mwekezaji.
Kwamba katiba sasa hivi mpya haitambui bodi, yaani haitambui mwenyekiti wa bodi kiufupi, hata ikiwezekana hata mwekezaji wa Simba mpaka sasa hivi hatambuliki. Murtaza Mangungu ndo mwenye nguvu, na hii nguvu ndo naisema mimi kila siku. Kwa nini Mangungu usionyeshe nguvu yako? Mimi siamini kama Mangungu aipata nguvu jana. Mimi naamini Mangungu yeye ndio mwenyekiti wa Simba. Na ndio maana ukiona speech zangu hivi ninamlaumu Mangungu, namlaumu kwa sababu yeye ndio mwenyekiti wa Simba. Kwa nini tusione akifanya hiki na hiki na hiki?
Anashindwa
Kuna kivuli kwa kinakimbiliwa kwamba Mangungu yeye hana nguvu. Mangungu sasa nashukuru Mungu sasa hivi nguvu Mangungu kashapewa. Ile nguvu ambayo tunasema Mangungu hana nguvu, hana nguvu. Nguvu hiyo hapo serikali imemkabidhi kwamba yeye ndio mwenyekiti wa Simba, ndio mwenye maamuzi ya mwisho ndani ya Simba Sports. Tuone vitu vikitendeka kwa usahihi, tuone kwamba hata kile kivuli cha kusema kwamba Mangungu sijui hana nguvu, hana nguvu, tayari nguvu anayo. Tuone klabu yetu inatengenezwa sasa kiusahihi, kwa sababu ukisoma katiba yetu mpya inaainisha kwamba au inaonyesha kwamba mwekezaji hataki kuwa mmoja, wawili, watatu, wanne, watano na kuendelea, hata akifika 40 inatakiwa iwepo hivyo kama inawezekana. Ila pia hata tukiamua sisi wana Simba kwamba mwekezaji awe mmoja pia sio kosa.
Inawezekana.
Inawezekana. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo sisi ni majambo ambayo sisi tunayapenda wana Simba. Uzuri amekuja wakati sahihi, wakati mzuri, tunaenda, ila tunaomba uongozi wa Simba ni muda sasa kufanya vitu kwa vitendo. Tuone klabu yetu kwa inafanya vizuri kwa vitendo. Tusibezi tu katika upande wa uongozi, tusije katika upande tu wa transformation, si upande wa nini, pia hata ndani ya uwanja tuone timu yetu kwa inafanya nini, inafanya vizuri. Je, tunapotimiza transformation mchakato ukikamilika sawa, kadi za wanachama zikitoka sawa, tukiendelea kufungwa na Yanga mara 7 mfululizo, amani itakuwepo. Tukikosa ubingwa amani itakuwepo. Sawa, transformation imekamilika.
Imekamilika.
Sawa, kadi za wanachama zimetoka, umechezea na Yanga kule Zenji, ubingwa umekosa, klabu bingwa umetoka, amani itakuwepo. Kwa ili amani ipatikane siku zote, hata ya mambo tunaopigania makelele asi transformation si nini, mara onekane Mo hafai, mara nini, yote hii kukosa ubingwa, yote kufungwa fungwa ovyo, yote kufungwa fungwa na Yanga. Mimi naamini leo Simba tungechukua ubingwa msimu uliopita, Yanga tungemfunga, haya mambo yote usingeyaona.
Usingesikia.
Umeona? Kwa hiyo hata kama transformation ikikamilika, hata kama kadi za wanachama zitoke, hata kama si kila kitu kifanyike, lakini tukichezea Yanga tukipigwa nje ndani, tumekosa ubingwa, hamna chochote tulichokifanya. Si lolote, si chochote.
Mlichokuwa mnakipambania ni transformation. Unadhani chenyewe ndio kinaweza kuleta matokeo ambayo wewe unayazungumza Mandala?
Sasa transformation hii ndo chachu, tunaamini ndio chachu kubwa ya kufanya klabu yetu iendelee. Lakini pia wana Simba tusijisahau, tusiimbe kwa kumaliza, tusiongee kwa kumaliza.
Sinene mkamala.
Tumkumbuka yule bwana. Twende turudi. Simba hapa tulikopoe haya, hatuna chochote sisi.
Kaja yule bwana kaja kuiokota Simba chini.
Unamzungumzia Mohamed Dewji.
Simba nakumbuka mimi kwa kumbukumbu zangu labda nasahau na nini vibaya. Unajua mimi mara nyingi sipendagi kuwagaaga mimi viongozi. Mimi napenda kulaumu. Na kulaumu pia nalaumu kwa fact. Yaani unapokuja kumlaumu mtu laumu kwa fact. Mimi mara nyingi sipendi kumgusa Mo labda kwa kitu kimoja, labda mnielewe.
Kwa kitu gani?
Mimi sipendi kumgusa Mo kwa sababu nishamshuhudia Mo akiwa tajiri wa Simba, afu Simba ikiwa inafanya vizuri na imechukua ubingwa. Na hata ile revolution ya mpira Tanzania, naamini Mo ana mchango wake mkubwa. Kwa sababu mechi nakumbuka AS Vita na Simba tunafuzu mara ya kwanza robo finali, Mo ndo kanatia motisha katika zile mechi. Yeye ndo alikuwa mwekezaji ndani ya Simba na ndio tajiri ya kwanza kuwekeza ndani ya hivi vilabu kufanya revolution ya mpira. Paka chachu katokea kwa Yanga pia. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi ndo mara nyingi sipendi kumgusa huyu mtu. Japo ukiangalia katiba ilikosewa. Japo ukiangalia yupo kimakosa, lakini inawezekana hayo makosa yaliyokuwepo ndio ilikuwa sababu kubwa sisi kufanya sisi kufanya vizuri.
Yalikuwa anawanufaisha.
Umeelewa? Leo tumekuja kufanya correction. Hii inaitwa correction, kusahihisha. Tumekuja kuweka level. Je, hii level itakuja kutusaidia kwa namna gani? Tuwe na maswali, tusiende kufanya vitu kwa kuvishadadia tu bendera. Haya Mo Kazila.
Ndio ilikuwa point yangu Mandala.
Kazila sasa.
Transformation ambayo alikuwa anaizungumzia Mo na hii ambayo imetolewa na serikali ni vitu viwili tofauti. Anaamua sasa kukaa pembeni tajiri.
Ndio hapo sasa Kazila mmebaki na transformation yenu. Tunaamini matajiri wapo wengi, tunaamini. Tunaamini wawekezaji wapo wengi. Je, hawa wawekezaji watapokuja ndani ya klabu yetu, timu yetu itaenda tunapotaka sisi? Tunaamini mpira ni pesa. Wapo wawekezaji wakuja. Mimi nachoomba kwamba Murtaza Mangungu cha kumshauri au cha, kwa sababu yeye ndo mwenye nguvu kwa mujibu wa katiba. Ile katiba ni ya kwetu sisi. Wakakae meza moja na Mo wazungumze kwa jinsi ya kuitengeneza Simba. Katiba ipo.
Murtaza Mangungu
Wakae na Mohamed Dewji Mo wazungumze. Na ikiwezekana wampe kipaumbele Mo, kwa sababu narudia, ikiwezekana wampe kipaumbele Mo.
Mo.
Katiba yetu inamruhusu wawekezaji mmoja na wanne na kuendelea, hata akiwa mmoja. Haijamruhusu nani awe nani. Sio lazima Mo aondoke au awepo. Lakini kwa maoni yangu mimi, Murtaza Mangungu kwenda kukaa na Mohamed Dewji kiti kimoja kuzungumza kuhusu masuala ya uwekezaji wa Simba na kuitengeneza Simba yetu. Kwa nini? Kwa sababu huyu tajiri kazoeleka na wana Simba, pia tushaona mema yake, pia hata kama kuna mabaya yake pia tumefanya nini? Tumeyaona. Ni mtu ambaye tuliomzoea na tunajua mifumo yetu ende vipi. Umeelewa vizuri? Tuitengeneze Simba yetu kwa mifumo ambayo tulioizoea sisi. Tusije tukajichanganya. Tusije tukajichanganya.
Tukajichanganya.
Kuna ile kauli usimcheke mamba kabla hujavuka mto.
Hujavuka mto.
Tusije kujichanganya. Unajua, umeona Yanga, ngoja kidogo nitoe mfano rahisi wa Yanga. Labda kidogo mnaweza kunielewa. Yanga inasemekana transformation yao imekamilika. Inavyosema yani nini hiyo mambo yao mchakato imekamilika. Lakini ukiangalia Yanga mwenye signs, yani mwenye nguvu wa mwisho wa Yanga ana mahusiano mazuri na tajiri. Hapa namuongelea nani? Engineer Hersi.
Engineer Hersi.
Ana mahusiano mazuri na nani?
GSM.
Na GSM. Kwa hiyo wale wanachokifanya nao hilo moja, na ndio kitu ninachotaka mimi, uwe na uhusiano mzuri kati ya mwenyekiti wa Simba pamoja na tajiri wetu wa Simba Sports Club.
Moja.
Umeelewa vizuri? Yaani tajiri atoke kuwepo Simba, awe na mahusiano mazuri na nani? Kuliko institution inaendelea. Mimi naamini kuna tunaficha, lakini kwa uliokuwepo ndani ya Simba sasa hivi kuna watu hapo upande wa Mo, kuna watu hapo upande wa Mangungu.
Wa Mangungu.
Na iko kitu kibaya. Simba Yanga iko kitu hakipo. Yanga iko kitu watu wote unavyomuona GSM ndio unavyomuona engineer. Umeelewa vizuri? Lakini Simba mimi nakwambia ukweli Salome, mimi si Simba. Mimi sina natembea na mashabiki wenzangu, sina kutana nao kina mchungaji. Unaona kabisa kuna watu wapo upande huu, kuna watu wapo upande mgao upo, lakini watu wote kwetu wana umuhimu.
Tayari wameshagawanyika.
Ndio maana mimi naomba kati ya Mo pamoja na Mangungu wakae kiti kimoja kutengeneza nini organization ili kutengeneza umoja ndani ya Simba. Huu mchakato tunaopenda, tunaopongeza huu kuna mawili, inawezekana ikatupa manufaa, pia inawezekana ndio ikawa kikwazo kikubwa ndani ya Simba.
Mandala, namna ambavyo umezungumza kwamba wa Young Africans mambo yako vizuri. Hapo jana afisa habari Ali Kamwe amesema kwamba kifupi kwa namna ambavyo mlipewa yale maelekezo kuhusu transformation ni kama mmeambiwa tunendeni mkajifunze kwa Yanga, na Ali Kamwe amesema milango iko wazi, wanawakaribisha kwenda kujifunza kutoka kwao.
Sasa mimi napata wakati mgumu kati ya nini msajili wa vyama Au Ally Kamwe nimsikilize nani? Kwa sababu jana kama ulisikiza, wewe ulikuwepo jana katika zile interview za jana. Salome, si ulikuwepo jana?
Uko kwenye nanili?
Ya katiba ya Simba.
Ah, uko jana sijakuwepo.
Hujakuwepo, lakini nadhani ulifuatilia.
Lakini nimefuatilia.
Kuna kule aliongea kwamba klabu ya kwanza ni Simba na nyingine zitakuja nini kufuata, kama ulimsikiliza labda. Au nakosea? Sasa hapo ndo nashindwa kuelewa nimsikilize Ally Kamwe au nimsikilize yule mwenye serikali yake, mwenye matukio yake, mwenye nchi yake, mwenye tukio lake. Anakuambia klabu ya kwanza ni Simba na vilabu vingine vitafanya nini? Vitafata. Sasa kama Ally Kamwe anatuambia tukajifunze, wakati huyu mjomba anatuambia sisi ndio wa kwanza, wengine watafuata. Hapo nabaki njia panda.
Ally Kamwe anamaanisha yote mlioelekezwa kwao tayari yamekwisha kufanyika.
Sawa, kama wamefanyika tayari, sisi ndio wa kwanza kuanzisha hivi vitu kama hawajui.
Mkajifunze sasa.
Sisi ndio wa kwanza kuanzisha transformation, tulikwama sehemu tukaishia. Ila sijui, labda Salome uniambie unikumbushe Yanga lini labda katiba yao ilitangazwa kwamba tumebadilisha katiba yetu hii na BMT imethibitisha. Sijui, sina kumbukumbu hiyo, mimi sijaona. Lakini jana tunaona BMT imethibitisha kwamba Simba katiba yao imebadilika. Kama walibadilisha katiba yao Jangwani kisirisiri huko, sawa, it is okay.
Kwa mko tayari kwenda kujifunza kama alivyozungumza Ally Kamwe?
Tujifunze nini sisi? Sisi tujifunze nini? Sisi tujifunze nini wakati mfumo tayari ushawekwa, mfumo ushawekwa, transformation inaenda.
Mandala hutaki kujifunza?
Mimi ndio maana ndugu zangu wana Simba na wasi hiki kitu kuna mawili, ikatupa manufaa makubwa, haikaja katugawa zaidi, kwa sababu situation inayoendelea, kama kuna ushindani upo, resistance kwamba kashinda fulani, kashinda si nani. Shida sio kushinda fulani, kushinda nani. Tupo kwa ajili ya kuitengeneza Simba, na ndio maana muomba mwenyekiti Murtaza Mangungu wakakae meza moja na Mohamed Dewji kulingana na katiba yetu mpya inayosema mpaka sasa hivi bodi ya kurugenzi haipo. Umeelewa vizuri? Kwa katiba mpya jinsi inavyosema, kama bodi ya kurugenzi haipo ndio muda kwenda kukaa chini kutengeneza au uteuzi uanze mapema. Kama kuna mkutano wa wanachama uitwe mapema kwa ajili ya kutengeneza Simba yetu, tuendelee na majukumu mengine.
Mandala, tukiachana na haya tunaelekea kwenye Kariakoo Derby. Mna mechi nyingi muhimu ambazo mko nazo, lakini bado ukitazama Kariakoo Derby ndio kitu ambacho kinazungumzwa. Hapo jana Young Africans wameshuka dimbani, Mwamba Buba mchezaji mpya kapiga chuma mbili kama unaweza kutazama. Tumeshuhudia pia nyie mkicheza mchezo wenu mkiibuka na ushindi wa bao 3-0. Yote hayo tunatazama tathmini na vikosi vyenu kuelekea Kariakoo Derby. Bado hujaogopa Mandala?
Wewe nivute pumzi. Simba tumesajili wachezaji, umeelewa vizuri? Na wachezaji tuliowasajili sisi tumewaleta kwa ajili ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu, FA na kumfunga Yanga. Ndio wachezaji ambao sisi tumewaleta. Kusudia.
Mmefanya wachezaji kwa ajili
Yaani yule Isent Ula.
Anicet Oura.
Nani?
Anicet Oura.
Ananichanganya. Yule Salome kwangu pesili moja labda usijua. Yule mchezaji alipata taarifa za Pacome hapa Tanzania huko kipindi yupo. Akasikitika kwa sababu aliambiwa Pacome kajizolea huko, yeye ndo anaonekana Messi Tanzania. Sasa yeye akasikitika kwa sababu yeye kule akanamweka benchi Pacome. Alikuwa anatafuta njia ya kuja Tanzania ili aonyeshe kwamba huyu Pacome ni mchezaji wa kawaida. Alikosa njia. Kipindi sisi tunapeleka ofa, tunamtaka Anicet Oura.
So Anicet.
Nani?
Anicet Oura.
Anicet Ula. Kipindi sisi tunamtaka Ula, Arsenal walitangulia kupeleka ofa.
Arsenal?
Arsenal ilitangulia kupeleka ofa kumtaka.
Mandala.
Nisikilize, na sisi tukapeleka ofa. Baada ya kugundua Simba inatoka Tanzania ambayo yuko Pacome, alikuwa lazi kuacha ofa ya Arsenal ili aje aonyeshe huku Tanzania ni nani. Yaani Pacome alikuwa anakaa benchi.
Yaani ni kama alikuwa na hasira na Pacome.
Yani ana hasira na Pacome, atajizoeaje umaarufu wakati anamweka benchi? Yaani anakuwaje yeye Messi hapa Tanzania? Kwa hiyo kaja kuja kumuonyesha kwamba yeye ni nani. Umeelewa vizuri? Na ndio maana kwa kiwango chake uwanjani, design ile jinsi anavyocheza. Mpaka sasa hivi ana goli, kafunga klabu bingwa, kafunga goli ligi kuu, umemwona vizuri? Ana assist, ni mchezaji ambaye mwenye ubora. Sisi tunaenda Zenji kucheza na Yanga. Tunavuka maji. Wametupeleka kule, sisi tutaenda. Tutaenda kucheza na Yanga game yetu na hatuna shida. Sisi tunaenda kushinda hii game bila wasiwasi. Wana Yanga wajiandae kurudi na kilio. Tutaenda kwenye boti wote kwa furaha, ila naamini watarudi na boti lao peke yao, watatuvizia sisi turudi peke yetu.
Watawakimbia.
Watajitenga, watakimbia. Wachache wamechezea chuma tatu, muda watarudi na sisi. Watatutenga. Na sisi tutavizia, yaani sisi haturudi, hiyo siku tunasubiria kule kule.
Risiti Mandala, risiti Mandala.
Sisi tunasubiri siti zangu wewe, mbona nyinyi Salome bwana.
Risiti.
Zile zako zilizopita tunazungumzia hizi mpya.
Nakwambiaje, sisi tutasubiri pale bandarini kule Zanzibar kurudi nao. Tukiona hawapo hawajaja tuondoke, tunasubiria pale pale. Tutakani sisi tunasubiri turudi nao. Yaani si lengo letu tukipanda ile boti kurudi tuwazomee mpaka tunafika hapa, tunazomea mpaka tunafika hapa, si ndio lengo letu. Na uzuri wamechagua maisha magumu wenyewe. Tungecheza kwa Mkapa tungewafunga. Kila mtu anapita njia yake anaondoka. Wamejichagulia maisha magumu. Kwamba kwa tukiwapiga tunarudi tunawazomea mpaka huku. Si maisha magumu wamejichagulia.
Kuvuka maji na kwa tabu.
Bora hapo upigwe hapo unakimbia zako, ule unakimbia uondoka zako uonekane. Kule baba tutakucheka kuanzia uwanjani, tutakucheka bandarini kwa sababu tutakuwa tuachani. Hapa ukicheza hapo kwa Mkapa mkifungana sikia mtu anaondoka na maisha yake. Kule mnakuwa mwachani, lazima mrudi kesho. Kwa hiyo tutakucheka uwanjani, tutakucheka bandarini pale Zanzibar, tutakucheka kwenye boti, tutakucheka hapo tukishuka bandarini.
Isije kama ndio wewe ndio unachekwa Mandala.
Hesabu sehemu za kucheka. Tunacheka sehemu ngapi? Tunacheka uwanjani. Tunacheka bandarini kule muda kupanda boti. Tunacheka kwenye boti, tunacheka bandarini hapo. Sehemu nne tunacheka.
Hizo sehemu usije ukacheka wewe Mandala.
Wenyewe wamejichagulia wenyewe, sio sisi. Na sisi tutasubiri. Sana wakitukimbia hatupandi boti. Tukaona njano njano hamna tupandi. Tukijiona wenyewe wekundu wekundu boti hatupandi, tunasubiri. Wakipanda ile Zanzibar wani tunapanda hilo hilo, tunawafuata. Wakipanda sisi ile boti, yaani kila boti tutamwona sisi tunao nyuma tuache. Tunaganda kama ruba. Sasa wamegangania kwenda wenyewe kule. Wajiandae.
Umeona balala Buba.
Buba ni mchezaji wa kawaida.
Mchezo wa kwanza akiwa na Young.
Salome, Salome. Mimi ninavyoambia mimi ni kocha, nyinyi mnielewagi.
Tuzungumzie kwanza kuhusu Buba.
Ngoja huyo Buba, Buba katoka wapi? Katoka nchi gani? Sio hapa hapa tu.
Wapi?
Buba eti Buba katoka nchi gani kijana? Si katoka vinchi hivi hivi vya kawaida. Sisi ligi yetu imekuwa quality. Umeelewa vizuri Salome? Wachezaji kwa Afrika Mashariki kuwaleta Tanzania, wewe unamuona bora hapa anakuja kufeli. Si unamuona Okello? Sasa hivi Okello analukaluka tu uwanjani. Analukaluka tu kama bisi, mara kaenda huko hata eleweki, anacheza winga namba 10, anacheza beki, hata hajulikani.
Unamzungumzia nani? Allan Okello.
Okello yeye kama bisi yani, hajulikani. Mchezaji wa daraja la chini Salome wale.
Huyo Allan Okello tumemshuhudia akiwa na timu ya taifa ya Uganda.
Hamna kitu, hamna kitu, hamna kitu. Yaani usimchukue mchezaji Uganda, usije ukamchukua mchezaji Kenya, aje ati Simba Nanga aje kuja kupa kitu. Uongo. Wale sikiliza, wale ligi zao ziko chini.
Mshawachukua lakini.
Sisi tumekopa naye Mkwala. Mkwala panga pangua timu ya taifa. Mkwala soka panga pangua timu ya taifa. Simba kwa anafanya nini? Ligi zao kule dhaifu, huwezi kufanisha na ligi ya Tanzania. Zamani wao walitupita kiligi. Ndio maana tulivyomchukua Okyo kwa anatusaidia kwa sababu ligi yao ilikuwa juu. Sasa hivi Uganda ligi yao ipo chini. Kwa hiyo ukimchukua Okello anakuwa ni mchezaji wa kawaida hapa Tanzania kulingana na ligi yetu kubwa, ligi yetu.
Kwa muda mchache tu Allan Okello amesajiliwa dirisha hili dogo Mandala, imekutosheleza kuona kwamba tayari amefeli akiwa Young Africans?
Yaani mchezaji unamwangalia kwa mechi hizo. Ura umemwona? Ura ana mechi ngapi? Lakini ukimwangalia tunaona yes, this is a player. Ukimwangalia si nani unamwona mchezaji kabisa, huyu ni mchezaji. Mchezaji kwa mechi chache tu unamgundua ni mchezaji au sio mchezaji.
Kwa Allan Okello
Hamna kitu. Huyo Muba yenyewe mtakuja kumkataa. Sisi tupo. Sasa alikuja ikuwa hapa sio nyinyi. Mlikuwa mnasema AI imeenda wapi sasa hivi? Kwani sisi tamasia, sisi tunajua mpira. Alikuja hapa ikuwa AI, AI sio tunaangalia tu AI. Hii ndio bongo hii. Kuna watu, kuna mabeki hapo Mtibwa huko sika Kagera Sugar hatari.
Ila Depu vipi?
Depu hamna kitu. Hamna lolote, susubiri.
Ameonyesha mpaka ligi ya mabingwa Afrika.
Ipi?
Amefunga Mandala.
Susubiri. Kwani susubiri utaona? Kwani mimi kipindi kile uko unaniojia kuhusu Ekua, si ndio wewe hapo? Mlikuwa mnasema Ekua si nani, kiko wapi? Kiko wapi? Kiko wapi? Njoo Simba hapo pate raha mdogo wangu. Kuna mjomba anaitwa Luemba.
Ino Loemba.
Yule Luemba yule kwanza namba 10 alompa kaipatia. Alompa namba 10 Luemba. Na jamani viongozi wa Simba, kama tajiri alosema Luemba aje Tanzania hapa aje acheze Simba, anitumie namba yake kwenye comment, namtumia milioni 3.
Tajiri aliyesema?
Alotoa wazo kwamba Luemba aje Simba, ataje namba yake kwenye comment, milioni 3 namtuma. Mimi hapa natuma. Alotoa wazo Luemba aje Simba, mimi hapa natuma milioni 3. So tajiri nimeongea.
Niliona ulikuwa unapagawa na balaa lake JKT juu.
Hatari wewe Luemba na masiara ni katikati ya uwanja kipiga mashine kule. Hatari. Alafu ana jicho la kuona. Alafu una mwamba Lusaka Clatous Chota Chama Greece. Teacher. Anaitwa Clatous Chota Chama mwamba nani mtaalamu huyo kabisa.
Hatari. Wanasema grease ya nini ya wachezaji. Chama bado ndio grease analainisha lainisha pale mbele pale. Watu wanacheza boli mbele pale.
Kazi ipo. Oh, yani kwa namna unavyotamka.
Si mtamu.
Tarehe moja, tarehe 1 Mandala risiti hamna.
Si mtamu.
Tuelewane mapema kabisa.
Chama kwanza, unajua kwa nini Chama kaitwa kaulishwa Simba? Chama na kazi hizo mbili Simba. Kazi ya kwanza ni namba 10 alainishe. Kazi ya pili ni kocha mchezaji. Yaani Chama kipo uwanjani utamuona, nenda pale. Wewe nenda pale, hura, ingia pale, ingia. Kwa Chama anatupokea mishahara miwili Simba, ya ukocha na uchezaji. Ndio kazi tumleta Chama pale Simba.
Asante Mandala.
Asante.